Katika video hii nitakuelekeza changamoto hayo mafuta ya alizeti na mbadala wake ambao ni practical, unaweza ukaanza kutumia kuanzia leo. Mimi naitwa Dr. Yusuf Filemoni, ni MD lakini pia ni health lifestyle coach. Sasa ni sifa gani za mafuta ambayo ni mazuri ambayo unatakiwa anze kuyatumia kuanzia leo? Ya kwanza, lazima yarudishe uwiano wa omega 6 na omega 3 kwenye mwili. Kwa maana ya kwamba kwa sababu tumeshatumia sana mafuta ya omega 6, basi yawe ni mafuta ambayo yana omega 3 nyingi zaidi. Alafu sababu ya pili au sifa ya pili, inatakiwa ni mafuta ambayo yana antioxidants au yana virutubisho vya asili. Kwa hiyo maana yake ni kwamba inatakiwa mafuta ambayo yameandaliwa bila kuchemshwa sana kwenye moto. Yaani mafuta ambayo yamekuwa yameandaliwa bila kutumia joto kabisa. Ndio mafuta ambayo unaweza kupata hizi antioxidants na virutubisho vingine vya asili vilivyopo kwenye mafuta na mbegu husika. Na sifa ya tatu, inatakiwa mafuta ambayo yako stable, mafuta ambayo hayaharibiki au hayaharibiki kirahisi yakikutana na joto, yakikutana na mwanga, yakikutana na hewa. Ya mafuta ambayo hayawi oxidized kirahisi, yako stable, sio kama haya mafuta ya alizeti. Alafu sababu ya nne, yanatakiwa mafuta ambayo yana faida kiafya, kwamba ukiyatumia yatakuletea faida fulani kiafya na sio kukuharibu, kwa maana ya kwamba kama ni swala la cholesterol yatakusaidia kupunguza cholesterol mbaya na wala haisababishi cholesterol kuwa oxidized. Lakini pia yanakusaidia kuimarisha afya ya ubongo na afya ya moyo na faida zingine kama hizo, na sio kinyume chake. Na namna bora kabisa ya kupata mafuta au ya kupata mafuta ambayo ni mazuri ni kwa kutumia vyakula vyenyewe, yani kutumia whole foods. Kwa maana ya kwamba kama ukitaka kupata mafuta ya parachichi, namna bora zaidi ya kupata mafuta ya parachichi ni kwa kula parachichi lenyewe. Kama ukitaka kupata mafuta yaliyopo kwenye almond, namna bora zaidi ni kula almond zenyewe. Kama unataka walnut, kula walnut. Kama unataka karanga, kula karanga. Kwa maana kwamba ukila ile chakula ambayo ni nzima kama yenyewe kwa ujumla wake, kama ni nazi, kula nazi kama nazi, badala ya kuextract mafuta yake, ni namna bora zaidi ya kutumia mafuta kwenye chakula chako. Inaweza kawa ni kupikia au kula kawaida. Hiyo namna bora ya kupata sosi ya mafuta ambayo hakuna doubt kwamba ni mafuta mazuri. Lakini endapo kama utakwenda kutumia mafuta ambayo ni kwa ajili sasa ya mapishi, kwa maana mafuta kama mafuta ambayo yameshakuwa extracted, ni lazima utumie mafuta ambayo yana sifa ambazo nimezitaja hapo juu. Changamoto ni kwamba mafuta haya ambayo yanakuwa ni mazuri, yana sifa hizi nzuri ambazo nimezitaja, changamoto yake tu ni kwamba yanakuwa expensive. Kwa lita unaweza kupata kuanzia 30,000 na kuendelea. Ndio bei zake zinavyokuwa. Lakini bei yake sio kubwa ukilinganisha na gharama ambazo utazitumia kukarabati afya yako ikiharibika.